Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa sababu kama mkuu wa nchi, mwananchi namba moja anaposema kwamba anakuamini na anawish, anatamani ukaongoze jimbo lako la Tandahimba, kiukweli ni kitu kikubwa sana.
Na anatamani uende.
Ule ni kama muhuri ambao utaendelea kuishi katika maisha yangu na hauwezi kufutika. Na kiukweli I really appreciate that. Na mimi mwenyewe sikuamini, nilitoka mpaka machozi ile siku nasema kweli. Lakini pia haijanivimbisha kichwa, imenifanya nichukue kama changamoto, lakini pia mimi ni kijana na imeniwekea kama ulinzi fence ya kujiepusha na vitu vingine ambavyo huenda kwa ujana ningefanya, lakini ikitokea naona kabisa kwamba sasa nitafanya hivi kweli nitakuwa ninamwangusha hata mheshimiwa ambaye ameniendorse na kusema kwamba ananiamini. So imeniweka kama muhuri na fence, lakini pia ni kama ulinzi kwangu mimi. Yaani kuna vitu naniwekea limitation siwezi tena kuvifanya ambavyo kwa ujana wangu na usanii wangu huenda ningefanya kwa bahati mbaya au kwa kukusudia. So kiukweli namshukuru sana mheshimiwa, na mengine ni mazungumzo ambayo chini ya kapeti baina yangu mimi na wahusika
Ila kuna kandoto labda, yani do you see, unajiona kwenye kutenda hicho kitu au
kabisa, kwa sababu kama mkuu wa nchi anakuamini unaona kabisa kwamba you can do this.
We nani bwana useme hapana?
nani kabisa?
So kabisa kikweli ni kati ya watu ambao wanaombea kwa Mungu sana kila siku, kwa sababu sio kitu rahisi.
Ya, nafikiri ni jambo jema na sisi tunakuombea kila la heri.
Naweza nikasema hata katika historia ya nchi yetu tangu imeanza mpaka hapa ilipofika, naweza nikasema haijawahi kutokea rais wa nchi akawishi mtu fulani
Kabisa.
akabidhiwe jimbo.
Kabisa.
Japokuwa kuna wasanii, alafu mtu mwenyewe ni msanii, japokuwa kuna wasanii ambao wapo bungeni, lakini wao wenyewe wamepita process zao, waka request na wakaomba kwa wananchi wakafika pale.
Kabisa.
Lakini kwangu mimi imekuwa ni tofauti kidogo. Naweza nikasema ni history na ni muhuri ambao utaendelea kuishi katika maisha yangu, na ni mtu ambaye namwombea kwenye Mwenyezi Mungu kila siku, na mambo yanavyozidi kwenda kiukweli nakuwa proud sana sana, na sichoki kutunga wimbo. Yani nikiwa naimba kuhusiana na Mheshimiwa Rais nasikia faraja.
Nasikia faraja sana.
Nasikia faraja kwa sababu ukitaka kuamini kwamba nasikia faraja, sijawahi kulipwa pesa labda watunga wimbo muimbie Mheshimiwa Rais.
Ni mapenzi yako tu.
Ni mapenzi yangu, naitunga mwenyewe, na rekodi mwenyewe audio, na rekodi video, na promote. Natamani watu wayathamini na kuyaona kwa jicho la tatu yale mazuri ambayo naweza nikasema hata kwa namna moja au nyingine mwenyewe huenda anamnyima hata usingizi kuyafanya ambayo anafanya tunayaona. Kikweli namwombea sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Na binafsi mimi naona kabisa kwamba tunajiandaa kwenda kushuhudia uchaguzi wa kihistoria ambao huenda haijawahi kutokea Afrika, katokea mtu akashinda kwa 100%. Kwa sababu ukiniuliza mimi nitakwambia sidhani hata kuna haja mheshimiwa aanze ku drive tena huko Mtwara kwenye kampeni, lakini anyway ni majukumu.
Story.
Kuna kitu kinaitwa growth, ukuaji.
Kukua, ndio.
Kwenye ukuaji kuna vitu vingi sana ambavyo kuna moja nyingine ukishindwa kuvimaintain vinaweza kukupoteza kabisa.
Ndio.
Nadhani kabisa hata yule aliotoa huo mchango, aliotoa hiyo hoja, ame take it kutoka kwenye wasanii wetu waliotangulia mwanzo, let's say akina Professor J, akina Lady Jaydee, walikuwa wanaimba vitu ambavyo vina hivyo ambavyo vimesense na kutia watu kukariri kwamba ukitoa muziki huo unaelimisha na vitu kama hivyo. Lakini sasa ukuaji unavyokuwa, muziki unapokuwa, inafikia wakati kunakuwa na matakwa tofauti tofauti. Mfano mtu yuko Nigeria leo, ukimwekea nyimbo kama Mama hawezi kukuelewa. Au ukimwekea wimbo kama Matatizo, ni wimbo mzuri sana, ukimwekea audio hawezi kukuelewa mpaka aone video. Akishaona ile story anaona okay, kumbe ni hivi. Umeona? Kwa hiyo sasa sisi walaumu watu ambao wanatoa nyimbo, wanatoa album zenye kuhamasisha tu vitu, lakini kwa namna nyingine tuwakumbushe kwamba doesn't matter, yani growth isikufanya ukasahau misingi ya muziki wetu, wapi ulikotoka, au Watanzania wanahitaji kitu gani, au Watanzania wanaishi maisha gani. Na ndio maana baadhi ya wasanii wachache nikiwepo mimi pia huwa najitahidi no matter what, lakini lazima nirudi katika ile misingi ambayo imenikuza. Ndio maana nilivyotoka tu nitoa wimbo wa Yola, baada ya miezi kama 6 nikatoa Matatizo. Ni inspiration song ambayo ukiusikiliza mpaka leo ni wimbo ambao unaishi moyoni. Lakini pia nikatoa wimbo unaitwa Sina. Kwenye video King alikuwa ni Mr Nice. Nikawa natoa mfano mtu kama Mr Nice alikuwa ni msanii mzuri sana, lakini ikafika wakati kutokana na anasa na vitu kama hivyo akapotea. Hii ni inspiration song. Lakini pia nikatoa wimbo unaitwa Never Give Up.
Unamfanya mtu akitazama aone kabisa kwamba da, kumbe tu kukata tamaa, ni inspiration song. Lakini pia nikatoa wimbo unaitwa Atarudi, ni wimbo ambao unazungumzia mtu ambaye anaishi na mwanamke wake maisha mazuri, lakini kutokana na tamaa na matamanio mwanamke akamwacha jamaa na watoto. Kwa hiyo tupo katika growth, mashabiki wasitulaumu sana, lazima tutambue kwamba muziki wetu unakuwa. Kwa watukumbushe tu kwamba bana, sawa, imbeni hizo nyimbo, sifieni mnavyosifia, kwa sababu inakuwa rahisi kwa watu wengine pia ku understand, lakini tusisahau kuweka ile misingi ambayo imetufanya leo tukaitwa Bongo Flava na kuendelea kui make proud nchi yetu Tanzania.
Oh.
Haya, huyo ni Konde Boy, maneno hayo.
Anakuambia lazima tunaenda na growth na tunakimbizana na soko.
Na nimeiona growth kubwa sana kwa Harmonize.
Muda wetu umetuishia.
Ibra kwa kidogo kidogo, kwa dakika moja, unajifunza nini kutoka kwa Harmonize?
Harmonize ni kaka yangu, naweza nikasema katika wasanii wote wa Tanzania, kaka zangu ambao wamenitangulia, ni msanii ambaye nakaa naye kwa muda mrefu. Msanii ambaye ananifunza vitu vingi.
Sawa.
Ukizingatia mimi ni msanii mchanga ambaye nimetoka juzi juzi tu na inabidi nijifunze vitu vingi zaidi. Na imani ana experience kubwa ya hivi vitu. Kwa ni vitu vingi.
Sawa.
Ni vitu vingi sana.
Bana, nikwambie kitu kimoja Konde Boy, kwa sababu time yetu na nini vitu vingi, muda mchache, nitaomba nimwalike huyu special kwenye Zinazo Kiki.
Wow.
Katika zile ngoma zake.
Nilikujaga mimi hapa eh?
Ulikuja hapa kwenye Zinazo Kiki tulipiga. Sasa huyu aje naye special tuzungumze naye. Lakini wakati huo na wewe mwenyewe ukituandalia mapromo makali ya Jaramba, Serebuka, Ridhio, mambo yaende.
Kabisa, kabisa. Kwanza nipongeze sana studio, ni kali sana TBC 1.
Asante.
Wow.
The number one studio kwa Tanzania kiukweli sijawahi kuona.
Asante.
Mimi nakwambia, naongea kutoka moyoni.
Asante. Respect. Asante sana.
Decorations, classic, vitu vya kisasa, cameras, quality, yani na mimi kabisa Luka nyumbani ana enjoy, anatuona mpaka kipele cha mwisho.
Asante sana. Asante. Bana, shukrani sana kwa Dr. Ayubu Rioba ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania kwa maendeleo haya makubwa ambayo ameyafanya.
Sana.
Lakini tunamshukuru vile vile mkurugenzi wetu Frank Yes, yeah.
Zamani mimi nilipokuja kulikuwa ni green to screen hapa.
Mambo yamebadilika. Kasi ya Magufuli. Bana, tunakwenda tunamaliza na kasi ya Magufuli. Nikushukuru sana wewe ambaye tumekuwa wote mwanzo hadi mwisho na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, burudani, Konde Gang hiyo, lakini kuna wazee wa kazi wapo nyuma wanahakikisha mambo yanakwenda vizuri. Judy, nikushukuru sana kwa sababu ulikaa studio ukitusubiria wakati sisi tunaingia. Asante sana kwa director Chacha Maginga, Malio Cheto producer na wale wote ambao wamefanya kazi kubwa kutoka kule Manzese, asante sana Abdallah na wale wote ambao wamefanya kazi kubwa. Konde, bado tunamaliza na Magufuli.
Kabisa, lakini kabla sijamaliza na dakika chache.
Una dakika chache sana.
Sawa.
Yani kama ni moja haiwezi kumalizika.
Ningependa tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa mheshimiwa mlezi wetu sisi, baba yetu katika sanaa Dr. Harrison Mwakyembe. Najua tu kwamba vijana wake tuko hapa tunajituma, hatuwezi kumwangusha, lakini tunaomba tufikirie kwa sababu wenzetu wa mpira washaruhusiwa, tunataka tuingie viwanjani tutakufa njaa.
Na nyinyi? Bwana, ujumbe huo. Ujumbe kwa mheshimiwa waziri kwamba bwana vijana wanataka waanze kuperform.
Mheshimiwa Waziri, ni wakati sasa hivi wa kukaa na wizara ya afya waangalie sasa tuwekea misingi gani sisi tuingie viwanjani.
Kweli.
Kijana huyu ametoka juzi, anataka zionje stage. Mheshimiwa, kama unatazama basi tunakuomba.
Ile la korosho haifaidi kule Mtwara. Bwana, shukrani sana. Shukrani sana. Mimi nikushukuru sana kwa time yako. Okay, asante.
One, the number one studio kwa
Wow.
Asante.
Tanzania kiukweli sijawahi kuona. Mimi nakwambia, naongea kutoka moyoni.
Asante. Respect. Asante sana.
Decorations, classic, vitu vya kisasa, cameras, quality, yani na mimi kabisa Luka nyumbani ana enjoy, anatuona mpaka kipele cha mwisho.
Asante sana. Asante. Bwana, shukrani sana kwa Dr. Ayubu Rioba ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania kwa maendeleo haya makubwa ambayo ameyafanya.
Sana.
Lakini tunamshukuru vile vile mkurugenzi wetu Frank Yes, yeah.
Zamani mimi nilipokuja kulikuwa ni green to screen hapa.
Mambo yamebadilika. Kasi ya Magufuli. Bwana, tunakwenda tunamaliza na kasi ya Magufuli. Nikushukuru sana wewe ambaye tumekuwa wote mwanzo hadi mwisho na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, burudani, Konde Gang hiyo, lakini kuna wazee wa kazi wapo nyuma wanahakikisha mambo yanakwenda vizuri. Judy, nikushukuru sana kwa sababu ulikaa studio ukitusubiria wakati sisi tunaingia. Asante sana kwa director Chacha Maginga, Malio Cheto producer na wale wote ambao wamefanya kazi kubwa kutoka kule Manzese, asante sana Abdallah na wale wote ambao wamefanya kazi kubwa. Konde, bado tunamaliza na Magufuli.
Kabisa, lakini kabla sijamaliza na dakika chache.
Una dakika chache sana.
Sawa.
Yani kama ni moja haiwezi kumalizika.
Ningependa tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa mheshimiwa mlezi wetu sisi, baba yetu katika sanaa Dr. Harrison Mwakyembe. Najua tu kwamba vijana wake tuko hapa tunajituma, hatuwezi kumwangusha, lakini tunaomba tufikirie kwa sababu wenzetu wa mpira washaruhusiwa, na sisi tunataka tuingie viwanjani tutakufa njaa.
Na nyinyi? Bwana, ujumbe huo. Ujumbe kwa mheshimiwa waziri kwamba bwana vijana wanataka waanze kuperform.
Mheshimiwa Waziri, ni wakati sasa hivi wa kukaa na wizara ya afya waangalie sasa tuwekea misingi gani sisi tuingie viwanjani.
Kweli.
Kijana huyu ametoka juzi, anataka zionje stage. Mheshimiwa, kama unatazama basi tunakuomba.
Ile la korosho haifaidi kule Mtwara. Bwana, shukrani sana. Shukrani sana. Mimi nikushukuru sana kwa time yako. Okay.